Are also a truthful man like Rigathi Gachagua. I pray to God hutapata shida kama mimi kwa sababu ya kuwa mtu ya ukweli. Sababu mimi nilipata matatizo kwa sababu ya kuongea ukweli. Because ile shida tuko nayo kwa nchi yetu ni mambo ya uongo. Na hiyo ndio imetutatiza kama taifa. Kwa hivyo we have had a good testimony about your leadership, and I want to encourage you uendelee from where your predecessor amewachia na uendeshe kanisa vizuri, na sisi tukipata nafasi tutakuja kukutembelea. Nimeona hata iko kazi hapa imekwama, utatualika tukuje tukusaidie. Mkipanga na gavana na huyu Gitungati Methu vizuri, sisi ni watu ya kujenga kanisa. Tumeona hapa iko kazi ambayo tunataka tusaidiane. Presiding Bishop, the General Overseer, umetuhubiria vizuri sana. Mimi nikikaa pale nilikuwa naona kama ni mimi unahubiria na hii watu wetu ya hapa Mlima Kenya. Kwa zile mambo umesema tukipima inaingiana na ile yote tumepitia. Umesema mambo ya kondoo, Mungu peke yake ndio anajua kondoo. Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo. Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya. Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful. Sababu hii kondoo imekuja, tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi. So vile umesema vizuri sana ya kwamba Mungu ndio anajua kila mtu kwa jina. Na ni kweli, it's true. Binadamu atakujua leo, kesho anajifanya hakujui. At least wewe General Overseer, you are lucky. Wewe ni Macharia, uliitwa Karanja. It's more or less inakaribiana, si mbaya sana. Si mbaya sana. Mimi nilikuwa na muungwana, nilimsaidia, nikamsaidia huku nikatetea, akafika pahali alitaka. Alikuwa ananiita Rigathi, Riggy G, Baba Kevin. Baadaye amejifanya anijui, ananiita mkabila. Sasa unaona at least yako Karanja na Macharia inakaribia. Lakini hii ya Riggy G Gachagua, from that name ulimjua mtu alikusaidia. Ameongea na watu yake wote wamekusaidia. Unajifanya sasa hata humjui jina yake, unamuita nini? It is true what you have said. Sisi tegemeo letu ni Mungu. Kwa sababu hao binadamu sasa tumekuwa na wasiwasi sana.